Ni raia wa Marekani na kesho Marekani wanachagua rais wa 40, mnachagua rais wa 47.
Ndio. Tunachagua.
Yeah.
Mbona huko huku?
Nimeshapiga kula yangu tayari.
Ah, okay.
Kule kuna utaratibu unaweza kupiga kula kabla ya siku ya uchaguzi yenyewe ambao unaita ni early voting.
Inapiga muda gani kabla?
Kwa hiyo kila jimbo na sheria yake. Majimbo mengi unaweza kupewa wiki 2 kabla ya siku ya uchaguzi, zingine kupewa wiki 3. Kwa hiyo sisi ya kwetu ni siku 14 mpaka 15 kabla.
Jimbo gani?
Jimbo gani?
Missouri mimi nakaa.
Ah, Missouri, yeah.
Yeah, Missouri.
Ambayo ni katikati ya nchi ya Marekani.
Tunaweza
Ha, Makolilo.
Ambayo ndio hiyo kwa njia ya posta.
Ndo Dodoma yao.
Sasa unachagua, kuna njia mbili, kuna early voting ya mail ballot unapiga kwa njia ya posta au unaenda wewe mwenyewe manually kwenye kituo. Kwa mimi nilienda manually, wasije wakachakachua kula yangu.
Umemchagua nani?
Mheshimiwa Donald J Trump.
Waheshimiwa wote, Trump.
Yeye kamchagua Trump. Mbona kura yake alisema wazi?
Ah, kwa nini?
Kula sio siri, ni wazi, unaweza kusema.
Kwa nini unadhani umemchagua Trump?
Hamna shida ukisema.
Kwa haraka haraka tu ni kwamba ukijiuliza swali moja kwamba maisha sasa hivi ya Marekani na maisha ya Marekani miaka 4 iliyopita, miaka 4 iliyopita ilikuwa ni maisha bora sana kiuchumi kuliko ni maisha mengine yote ile pale.
Yeah.
Hii ni sababu ya kwanza.
Okay.
Lakini tuko in a high level ni kwamba ni rais Trump alikuwa ni rais wa kwanza katika miaka 75 ya Marekani ambaye hajaanzisha vita na nchi yote ile pale duniani. Na sio kuanzisha vita, ila alienda mpaka North Korea kusuluhisha isitokee vita, akaleta Middle East wote akasaini accord, peace accord ambayo ni Abraham Accord.
Okay.
Katika miaka 67 ya Marekani, marais waliopita, ni rais wa kwanza katika miaka 67 kufanya energy kuwa independent, kwamba Marekani haikuhitaji kununua mafuta hata galoni moja toka nje ya Marekani. Hicho kitu kingine. Mafuta ilikuwa unanunua kule tunaita kwa galoni moja ni lita 4, unanunua mpaka ilikuwa $1.
Okay. Galoni.
Unaona?
Shilingi 3,000 lita 4.
Galoni yani shilingi 3000 unanunua lita 4. Kwa hiyo tunaangalia maisha ya kipindi kile na maisha ya kipindi baada ya pale.
Eh.
Unaona? Kwa ukiangalia baadhi ya vitu ni kwamba tayari aliprove kama rais. Huyu hapromise nitaenda kufanya nini, alifanya. Kwa hiyo anaenda kumalizia alichokifanya katika level kubwa zaidi.
Kwa